Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Salimia neighbor tafadhali, mwambie amesalimiwa na mchungaji wake. Hiyo ni salamu ya mchungaji. Yes, hii msimu wa Christmas. Nina furaha sana nikimuona na nikiona vile tumekuja ili tusherekee ushindi wa Bwana wakati huu ambao watu wako na mambo mengi. Mumepata jukumu la kuja ili tuweze kusemesana na Mungu wetu, na tunajua ya kwamba tutakuwa wakubarikiwa. Hatuna muda, muda umesonga kidogo, lakini tutajaribu kunena neno lake ili liweze kutubariki. Tunajua nyinyi kupata nafasi wakati kama huu ni Mungu, kwa sababu mambo ni mengi, watu hujitayarisha na njia nyingi na watu hujipanga na njia nyingi. Wanajipanga kabisa. Mliona hata Nakuru hakupitiki. Watu wakijipanga. Hebu muulize kama ulijua wale walilala pale kwa barabara. Unajua watu ni waajabu Kenyans. Yes. So we do things at the last hour, the last minute, rushing the last hour. Tukienda sherehe tunaenda kulala kwa barabara. So you can go Christmas any other time. Kama sio lazima uende wakati huu, kuna traffic mingi. Unaweza enda kuona watu nyumbani wakati mwingi, na unajipanga mbele. Unajipanga nini? Usiwe unajipanga na wengine. Wengine wakati wanajipanga na wewe ndiye unajipanga. Unajipanga mbele kidogo, ili uepukane na ile traffic tuliona na tukawaombea sana. Na unajua wakati mwingine hata polisi hatuwasikii. Tunavunja sheria. Ambia neighbor asivunje sheria wakati huu wa Christmas. Ukiambiwa fuata, oh, no overlapping. No. Na nitajua nikimuona, unajua nitamwangalia kwa TV. Nione kama kuna memba wangu ninaona. Ako pale amefanya overlapping. Na sheria lazima ufua. Kama wewe ulisema unaenda nyumbani, songa pole pole. Kama utafika 2 days after, sawa. Kwa sababu umeamua kwenda nini? Kwenda ushago. Tunamtakia mema na muwe na Krismasi ambayo ni ya baraka na tofauti kuliko zile zingine. Tuombe ili tuweze kusikia neno la Bwana. Mungu wetu, tumenyamaza kimya mbele zako ili wewe uweze kunena nasi na neno lako. Neno lenye nguvu litutie nguvu na tujue sisi ni akina nani, ili Bwana tutumike katika kazi yako. Mimi nimesimama mbele ya watu wako, umenituma na ujumbe wako. Naomba ya kwamba huo ujumbe utufikie na zote Baba tubarikiwe na tuseme tumekuona. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Naitwa Felix Muriithi, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa kimbilio langu, amenilinda pamoja na jamii yangu. Tumeendelea kuona Mungu. Tunazungumzia kuhusu kujitayarisha kumlaki ama kumpokea mfalme. Na ni wakati huo tunatayarisha tukihesabu kutoka leo hadi tarehe 25 Jumatano, utaona ya kwamba siku zimebaki ngapi? Ni siku ngapi zimebaki? Ni mbili. Yeah, tunasema ni mbili zimebaki ili tumlaki nani? Yesu. Tumlaki mfalme wa falme. Na wakati nilikuwa ninatayarisha hili neno, nilifikiria wakati sisi tunatayarishia mgeni ambaye ni mashuhuri, Wakati sisi tunataka kupokea mgeni kwetu manyumbani ama kanisani ama mahali amealikwa, hata kwa ofisi, ukijua uko na mgeni speseli, ule mgeni unamgojea vilivyo, unajiandaa vilivyo, unajitoa kabisa. Hata wewe mwenyewe ukionekana, unaonekana umengojea nani? Mgeni. Wakati tulikuwa tunatayarisha the 70th year anniversary, tulikuwa tunangojea moderator wetu wa general. Mliona vile tulimtayarishia na vile tuliandaa na vile tulifanya, tungojee mgeni. Mimi sijawahi wekewa kamesa pale ni sign visitors book, lakini moderator aliwekewa kwa sababu ni mgeni, ni mgeni nini? Kwa hivyo mgeni wakati unamngojea, unatafuta njia yote ili ungojee mgeni huyo na kishindo, ama umungojee na hali ya juu, umutayarishie the best of the best. Are we getting it? The best of. Kama kuna ngenji, una ngenji mambo yako, ukingojea mfalme wa falme, umungojei hivi hivi. Umungojei ukipunguza, unamungojea jinsi ambayo hujawahi ngojea mwingine. Na nilikuwa naambia watu wa English service, nilikuwa nawaambia wamama wanajua kungojea wageni. Wamama ndio number one. Ladies are number one. They know how to wait for a guest. Ule mgeni anangojewa, hata mapambo kwa nyumba ukiingia unajua kuna mgeni hata anakuja. Hata wewe kuna vitu zingine hujaona kwa hiyo nyumba na ni wewe mzee wa nyumba, zinatolewa. Zingine hata you are not served with those things. Zingine zimewekwa, zile zinaitwa utensils, zile sahani, vikombe vya glass na nini, zinangojea mgeni. Na mwenye hata kutoa pesa ya kununua hatumi. Hapo wamama mtupelekangi poa. Kwa sababu there is a visitor. Ati huyo visitor ndiye anawekelewa zaidi. Ati huyu ni mgeni, ni kupita anafanya nini? Huyu ni kupita anapita. Huyu ni mgeni anangojewa na hali ya juu kwa sababu anakuja. Na kwa sababu kwa lugha ile ingine ya Kigiriki tugaga mgeni niki? Ni sasa lazima atengenezwe vizuri. Lazima atengenezewe vizuri, mambo yake itayarishwe, akule the best food. Ona rimwe muthuri agakira ũguo anauliza, hii kweli imepikwa na huyu mke wangu hii chakula? Kwa sababu hata vile imepikwa imetayarishwa sana. Wana wa Israeli walikuwa wameambiwa na Musa wanakutana na mfalme. Wanakutana na nani? Na wanakutana na Mungu wao. Na huyu Mungu wao alikuwa amewatoa nchi ya Misri. Hawakuwa wamekaa sana, hawakuwa wamesahau, kwa sababu walikuwa wamemaliza miezi ngapi? 3. Walikuwa wamemaliza tu miezi 3, na hili lilikuwa ni juma la 3. Sasa wanakumbushwa, wanaambiwa Mungu wenu anataka kukutana na nyinyi, anataka na anakutana na nyinyi katika mlima huu wa Sinai. Na huyu Mungu mutamusikia akiongea. Na Musa anatayarishwa, anaambiwa, ambia wana wa Israeli wajitakaze. Wafanye nini? Ili nitaweza kuzungumza na wao. Wakajitayarisha siku ngapi? Siku 3. Halo, Bwana asifiwe. Siwaambie neighbor jitakaze siku 3. Kuna mambo mengi waliambiwa, mambo mengi. Wakaambiwa sasa, kwa sababu Mungu atakuwa katika mlima huu wa Sinai, na ni mlima ambao Mungu atakutana na nyinyi, mujiweke mkiwa wasafi, mkiwa wakafua nguo zao, wakafua nguo zao ili waweze kuwa tayari, wakajimake, wakakuwa smart, wakakuwa nini? Haleluya. Siuangalie neighbor mwambie you are smart, hata kama hukumwambia. Unajua hukumwambia. Unafikiria hapa watu wakija kanisani hapa walijitayarisha dakika ngapi? Kuna mtu alijitayarisha dakika 30. Akirudi anaweka hii anarudisha. Naona hii haifai siku hii. Anaenda mara nyingine anajiangalia. Anajiangalia. Na wewe umwambie ako smart. Na amechukua nini? Kwa hivyo hao walichukua muda 3 good days. 3 good days preparing for the king, they are meeting. Na wakaambiwa wasiguze mlima. Sio mimi ninasema, si neno imesomwa hapa. Mbona mlikuwa mnafikiria iko kwa Biblia? Watu wasiguze nini? Watu wasiguze mlima, kwa sababu mlima utakuwa na mfalme. Kwa hivyo mfalme kukawekwa boundary, kukawekwa nini? Ili wasikaribie, waguze nini? Wakiguza mlima mambo itakuwa mzuri, kwa sababu mambo itaharibika. Wameguza mfalme wa, soma hilo neno vizuri. Unaona tuliguza mlima. Watu wakujua. Hawatakikani waguze nini? Watu wakujua watakikani waguze mlima. Mlima si wakugu, lakini mlima umekuja na mazuri. Halo. Bwana asifiwe. Si unaona hata imefanya the former president asalimiwe. Kuguza mlima. Kuguza mlima. Kuguza mlima lazima mfalme ule alitoka asalimi, na mliona hadharani. Kwa hivyo hawa watu wana wa Israeli waliambiwa ni lazima wakae wamejitakaza. Wamefanya nini? Na wasikaribie, kwa sababu pale watakaribia ni mahali patakatifu. Ni mahali patakatifu. Hapo mahali patakatifu hauwezi ukaguza, lakini Mungu atanena na wao. Hawatamuona kwa sababu atakuwa kwa mawingu, hataonekana, lakini watamusikia. Watasikia sauti ya nani? Ya Mungu akinena na wao. Na anaambia Musa ya kwamba mimi nitakufanya mtu wewe wa kuwa mkubwa sana kwa hao watu, wawe wanakusikia. So God wanted to show himself to Moses so that they can listen to him. Kuna jambo alikuwa anataka kufanya ili wawe wanamsikia, ili wawe wanafanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa kwa sababu tuko msimu huu wa Krismasi ambao ni muhimu sana kwetu kama Wakristo, kwa sababu tunasema ni kwa vile Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili aje hawe kama sisi, awe binadamu kama sisi, akae pamoja nasi na sisi tuweze kutembea na njia zake. Kwa hivyo, kwa sababu ya vile tumesongwa na muda, ninataka kuongea machache kuhusu haya masomo mawili na masomo yale tunasema tunajitayarisha. Na akaambiwa hawa watu wawili tunaongea juu yao, wale wafungaji na wale ambao ni wasomi wa nyota, wanaitwa the astrologers. Tunawaona wanaitwa wale wazee werevu, the wise men, the wise men. Ambia neighbor, we wise, be wise this Christmas season. Be wise, msiwe wajinga. Msidanganywe na mambo yale na sherehe zile zinaendelea.
Muwe wa werevu, muwe wise, muwe watu werevu sana. Na inatuambia hivi, wewe Bethlehem, wewe Bethlehem unaonekana na unadharauliwa na watu, lakini kwako kutatoka mfalme. Kwako kutatoka. Ninataka kukuambia wewe umeketi hapa leo, umedharauliwa miaka nenda miaka rudi, lakini kwako kutatoka mfalme. Kuna mfalme wa falme anakuja. Amezaliwa huyo mfalme kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haijalishi kama uko na masomo, kama hauna, ama nini, ama uko na pesa hauna, lakini mfalme wa mfalme amezaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Kwa sababu hiyo wakaambiwa wasijione kama Mungu amewasahau. Hata sisi yale tumeenda na yale tumeona, Mungu wetu hajatuachilia. Mungu wetu amekuwa pamoja nasi. We can count his blessings even as we come to the close of the year. Najua hii ni service ya pili. Mwaka tuambie it's second last. Second is the 51 Sunday. Tuiambie kwa mwaka, tuseme kwa heri. Yale tumeona mazuri na yale tumeona mabaya tuyaambie, lakini si maisha itaendelea? Si maisha inaendelea? Siwaambie neighbor, Mungu ako nasi. Mungu ako nasi. Na ndiye anasema hapa, ili nimalizie na kusema haya. Ili tungojee huyu mfalme wa falme, ni lazima tutengeneze roho zetu. Lazima tutengeneze mioyo yetu. Tunajitengeneza namna gani? Namna gani? Na wewe unajulikana. Wewe unajulikana sana. Mwaka huu hata kwako hujaongea vizuri. Hata mama anashangaa na watoto wanauliza, ule ameokoka? Umeongea vibaya sana. Kuna maneno umefanya. Hata wakati mwingine haupatikani nyumbani. Unaitangwa visiting husband. Visiting husband. You visit. You are too busy. You are too busy to do things. Na Mungu anasema wakati huu ni mzuri sana wa wewe kujitayarisha, kutayarisha roho yako ile ambayo umekuwa na mauchungu mengi, umebeba watu, hakuna watu wengine hata uwasalimii, na unaongojea mfalme wa wafalme. Mungu anakuambia tafadhali jitakaze. Fanya nini? Ni ila neighbor, jitakaze. Jitakaze kwa sababu mfalme anakutembelea. Mfalme anafanya nini? Anatembelea wewe. Huyu mfalme wa wafalme anakuja kwa ajili yako na mimi. Na kwa sababu anakuja kukuta watu ambao wako tayari kumlaki. Ukiangalia katika hili neno utaona wale walienda kumwangalia hao watu, tunasema they are the wise men. The wise. Ukisoma katika hiyo mstari wa 11 ule ambao nataka tuwekewe na watu wa Haiti pale, watuwekee tuone walienda namna gani, kwa sababu wao walikuwa tayari. Hao walikuwa tayari, wafugaji na wise men walikuwa tayari, walikuwa wamejitayarisha. Wengine wakiwa wamelala, wao walikuwa awake. They were waiting for the king of, they had prepared. Preparation was done and a good preparation. Hao wasijui wanaenda pole pole. Tusome kama tunafahamu hii Kiswahili ni ngumu. Wakaingia hapo hapo kidogo, usiendelee mbele, turudi nyuma. Wakaingia wapi? Wakamuo pamoja na nani? Wakaanguka, wakamsujudia, wakamwabudu. Kwa Kiswahili ya rahisi. Wakamuabudu, wakamuomba, wakapiga magoti. Wakapiga nini?
Wakamwomba kwa masaa. Hawakukaa dakika moja, walichukua muda kwa sababu wao walikuwa wamejitayari, walikuwa tayari. So I tell you this today, be ready for the Messiah. Tell your neighbor, be ready. Wengine sio tayari. Uliza neighbor, wewe uko tayari ama uko tayari kusherekea tu, kukula na kukunywa? It is sherehe nyingi sana sio za kungojea Mwokozi. Sherehe nyingi ni za kukula na kukunywa. Na wengine wanakunywa, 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 wanakufia huko. Hello? Ha? Ha? Wewe uliza neighbor, umesikia vile nimesema? Umesikia nimesema nini? Hata ni sherehe. Hata hiyo ndio sherehe. Hata hiyo ndio sherehe, ndio hata they are ready for, they save from January to December to do evil things. To do things that you cannot mention. Hata ni sherehe. Kutoka sasa leo watu wengi walifunga ofisi jana na juzi. Ofisi ilifanya nini? Ilifungwa. Watu waende sherehe. Na ni sherehe ambayo zingine asifurahishi Mungu. Akikuja saa hii, wewe utakuwa tayari kupatana na yeye, kwa sababu anasema anakuja, na ndiye anawaambia hao akatoa. Nikiangalia vizuri tuende hapo chini kidogo, utaona vile walikuwa prepared. Then tukaambiwa nao walipokwisha kufungua hazina zao. Uliza neighbor, uko na dhahabu? Uliza tu neighbor, umejitayarisha aje? Umejitayarisha namna gani? Ili ujitayarishe. To be ready, it is to have a plan. These people were not told by anyone. They were prepared. They were prepared to meet the king and not empty. The king was to be met with the best gift. The best. Huu wa msimu ni wa gifting. Huu msimu ni wa nini? Na waambie huyo neighbor lazima upeane. Si ati ukae hivyo. Unaona hapa vile tumewekewa box. Tumewekewa box na chairman. Box za nini? Hizi box ni za nini? Hizi box ni za nini? Si hizi ni box ni za zawadi. Sidhani kuna kitu lakini kuna nini? Kuna zawadi. Hao wanaume kwa sababu walikuwa all men, walibeba vitu zao na wakazifunga vizuri ili wakutane na the King of Kings, mfalme wa, na wakatoa vitu za dhamana, vitu za dhahabu, uvumba na mane na manemane. Na hii ni mambo mazuri sana. Chukua gift nimekupea. Na hili kanisa likafuata hilo jambo. Likakupatia Christmas card. Christmas? Si uko na, kila mtu ako na Christmas card na bahasha. Bahasha ni ya kuweka nini? Wewe sema maneno yale yako hapa. Dhahabu, uvumba na manemane. Na mane mane. Ambia neighbor hizo ndizo tunahitaji katika jina la Yesu. Sio Muriithi anasema kama unangojea mufa, si utaenda kukutana naye? Ili ukikutana na yeye unatoa nini? Dhahabu na uvumba na mane. So I'm saying the first thing, lazima wewe roho yako iwe safi. Mambo yale ulikuwa umebeba ama ulikuwa unachukia huyu, hutaki kuona huyu, hautaki nini, tunaomba ya kwamba huu msimu ni hata wa kusamehe yule mwingi. Tafadhali Forgive and forget in Jesus' name. Siambie neighbor, forgive and forget. Umekuwa umejibeba, umebeba mambo. Hata kuna sister yako hamwezi mkaongeleshana. Hata kuna brother yako hamwezi mkaongeleshana. Hata mzazi wako huwezi ukampigia kasimu. Hata wakati huu wa Christmas wewe hauendi kuwaona, na watu wanaenda kujiandikia. Ndio mnaona barabara zetu zimejaa nini? Kwa sababu ni amri, watu waende wakajiandikishe. Watu wanaenda kujiandikisha, wako hai. Nani wewe, watu watajua namna gani uko hai? Ama kwa sababu unapiganga kasimu, enda uonekane. Bwana asifiwe. Enda uonekane, na ukionekana mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo hawa ni watu ambao walikuwa tayari. Watu wanatayarisha hata vipawa vyao ili wakutane na huyu mfalme wa falme. Na sasa anatuambia hivi ili nimalizie na kusema, wakati walifanya hivyo walipata kitu kinaitwa kutosheleka. Kitu kinaitwa neiva kutosheleka. Unatakikana uwe umetosheleka. Kuna watu ambao they are not contented. Hata wafanyiwe nini na Mungu hawako contented. Wao ni mtaka jote na mtaka zote na mtaka zote. Mungu anatuambia wakati amekuja ni atufanye tumetoshereka na tuko na furaha. Tuko na nini? Na furaha. Mwambie neighbor, wakati huu ni wakati wa furaha. Na sio kwa sababu pesa imejaa kwa mfuko. Sio kwa sababu ya kwamba mambo haya yako mazuri sana. Ni kwa sababu tumezaliwa mfalme wa wafalme. Mfalme wa ajabu. Hallelujah. So please have joy this Christmas season. Uwe na furaha. Hata kama utakula mboga na ugali inatosha. Hiyo inatosha. Hata umepita ule amekula nyama. Hamkumbuki Daniel? Daniel hakukula nyama. Daniel hakukula nini? Na alikuwa na mwili mzuri kuliko wale wengine wote. Eh? Daniel, Meshach and Abednego hawakukula ya ile mfalme. Na wewe Mungu anataka kukuambia wakati huu, Jesus is the reason for the season. He is the center stage. Uwe unacho ama hauna, tukuza Mwokozi. Haleluya. Na nikwambie wewe si mchache. Wewe hujadharauliwa na Mungu. Alitoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako. So you are so special. Haleluya. You are a special person. Wewe sio mtu hivi hivi. Haleluya. Na alikuja ili tuwe na uhusiano mwema na ye. Na yeye. Si tuko pamoja na Mungu? Tuko kitu kimoja. We are one, we are intertwined. Hakuna mtu anaweza kututoa kwa Mungu kwa sababu sisi tuko pamoja. Mlima wetu ni roho zetu zisiguzwe. Haleluya. Siwaambie neighbor, roho yako isiguzwe wakati huu wa Christmas. Roho yako isiguzwe. Roho yako ilindwe. Moyo wako ulindwe na Mungu. Mlima usiguzwe. Kwa sababu huu mlima ni wa ye. You know that is the temple of God. Our hearts are the temple of. Kwa hivyo zisiguzwe na yeyote, uwe tayari kumlaki. Kumlaki nani? Mfalme. Kwa sababu anakuja. Jitayarishe ili uwe tayari. Wakati utaona nyota, wakati utaona nyota uifuate. Uifuate ile nyota. Ni vile sina muda. Hiyo nyota, wale wasomi wa nyota tunaona waliifuata. Lakini katika mafikira yao walikuwa wanafikiria mfalme lazima azaliwe kwa mfalme mwingi. Walienda kwa nani?
Wao sio nyota iliwaongoza kwa Herode. Wakati waliingia kwa Herode, nyota ilipotea. Nyota ilifanya nini? Ilipotea. Kwa sababu wao walijipeleka wakasema, our assumption is that the Messiah can only be born in a king's parish. In a king's? Was it true? No. Alizaliwa huko tu, hakuwa na mahali hata pa kuzaliwa. Kwa zizi la ng'ombe. Kwa zizi la ng'ombe. Kwa sababu kwa nyumba za wageni zilikuwa zimejaa. Wale wanataka kwenda Mombasa saa hii, hebu jaribu kupiga simu. Hebu jaribu kupiga simu. Usikie vile mahoteli imefanya nini. Na Kenyans tumebarikiwa. Mama, watu wako na pesa jameni. Watu wako na pesa. Siwaambie neighbor watu wamebarikiwa. Hey, we wacha kuwa unasema pesa hakuna. Wewe ndiye hauna. Wewe ndiye hauna. Kama mahoteli yote imejaa tayari. You try to book any hotel that you know in Mombasa, zime watu, na tunasema pesa haku. Ni wapi huku pesa tunasemanga haiko? Ni wewe au wewe huwa unaongea juu yako. Ukiongea juu yako. Lakini hawa wana hawa tunaona vile walienda. Mungu atusaidie tusipite njia ya Herode. Nyota itapotea. Nyota itafanya nini? And we don't want to lose the star, because the star will lead us to where the child is born. The star hiyo itatumulikia, na tunataka kumulikiwa msimu huu wa Christmas. Hatutaki kupotea. Na wakati walifika pale, mfalme akafurahi sana, ate mumeleta ujumbe mzuri ya kusema ate kuna Mesaya amezali. Mkienda mufanye utafiti mzuri, na mkiufanya mupitie kwa hapa kwangu. Hata mimi nataka kwenda kumzuzundu, nataka kwenda kumuomba, nataka kwenda kumwabudu. Hello. Herode ako na very sweet tongue. This Christmas season, Herode has very sweet tongue. Herode, Herode. Hello. Hello. Wewe sikiza, Herode ako na sweet tongue. Mchunge. Chunga Herode wakati wa Christmas. Umchunge tafadhali, kwa sababu Herode ukimsikiza mtoto atakuwa hai, atakuwa ameenda. Mungu atusaidie tuwe kama the wise men. The wise, they did not return to Herod's way. They went in another because they wanted to maintain the king. May the Lord help us. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ili msimu huu consecrate yourself. Jitakaze. Ukijitakaza utapatana na mfalme. Yuko katika mlima Sinai. Mlima anakujea, ananena na wewe directly. That is why he is called God Emmanuel. God, he came so that he be with us. He is called God Emmanuel. Ako nasi. Kwa hivyo hata sasa ako nasi hapa na atatutenda mema. Tusimame. Tusimame. Ukiambia neighbor, he is God Emmanuel. He is where you are. He is where? Hakuna mahali hata ukimuita na ile sauti ambayo isikiki, hata mdomo uonekani, ukimuomba anakusikia. Anakusikia, anakujibu kwa sababu yuko hapa nasi. Yuko nasi huyu Mungu wetu. Chukua muda dakika moja mbili, muite huyu Mungu. Muulize Mungu, ni mahali wapi umeona sijakaa vizuri, ili nikikukojea kukutana na wewe, niwe tayari, niwe nimejitakaza nikutane na mfalme wa falme ambaye alizaliwa kwa ajili yangu. Muombe huyu Mungu, anajua kusamehe wewe, hata wewe samehe wale ambao wamekukosea.
Wale ambao hamjatembea vizuri na wao, wale ambao hata ukiwaona roho inakwambia usiwapende, lakini wakati huu ni wakati wa kuwapenda, ni wakati wa kupeana vipawa, ni wakati wa kusaidia wale wasiojiweza, kwa sababu Mungu hako na jukumu, hako na majukumu yako yale anataka uyatekeleze, yale Mungu anataka uyatekeleze. Yuko hapa, yuko nasi huyu Mungu. Tunakushukuru Baba kwa vile umekuwa nasi katika ibada hii, umenena nasi na ukatuambia wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa ahadi, ahadi ukiweka unaitimiza. Uliambia wana wa Israeli vile Bwana utawatoa Misri na ukawatoa. Na sasa umesema utanena na wao na ukanena na wao. Hata sisi Bwana ukasema utaleta mkombozi, akakuja ulimwenguni ili atuokoe, na akakuja. Sasa Bwana tuko na tumaini kwa sababu uko nasi. Na sasa huu mwaka tumekuona vile umetembea nasi katika kanisa hili, vile umetulisha, vile Bwana umetuongeresha na neno lako na mambo mengi ukatubariki nayo. Tunasema asante, pokea shukrani nyingi kwa yale Mungu umetutendea. We thank you dear Lord. And even now tunajiweka mikononi mwako tukijua unaendelea kutenda mema juu ya maisha yetu. Naweza kuwa hapo na kuna jambo ungetaka tushikane pamoja tuliombee. Naomba uinue mkono wako ili tuweze kuomba pamoja. Unaweza kuwa hapo uko na jambo hili unaona ni vizuri tuliweke mbele za Mungu. Asante Mungu wetu kwa mikono ambayo imenyoshwa mbele yako. Hakuna jambo gumu mbele yako. Hakuna jambo hawezi ukalifanya. Hawa naomba wapokee baraka hiyo wamekuomba sasa, kwa sababu wewe ni mweza. Hata wale Mungu wameshindwa, wewe hakuna kitu ya kukushinda. We pray now, Lord, that you may visit us. Those who are lifting their hands, Lord, reach them and meet their needs according to your riches in glory. Kama wamekuwa na changamoto hii na ile ingine, kutoka sasa na kuendelea mbele, hiyo itakuwa nyuma yao. Kuja Baba yetu, kuja uwatendee, kuja uwainue. Ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Let us celebrate Jesus na tuweze kuketi, tuweze kuketi, tuweze kuketi na tuweze kujitayarisha.